Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amemtaka wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA na wakuu wa wilaya zinazopakana na nchi jirani kuhakikisha wanadhibiti watoto walio na umri chini ya miaka 5 ambao sio raia wa Tanzania kuingizwa kwenye mpango wa usajili wa vizazi utakaoanza mapema mwaka huu. Bi Mndeme alitoa rai hiyo wakati alipokuwa akifungua warsha ya viongozi wa wilaya na mkoa wa Ruvuma kuhusu usajili wa vizazi kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 iliyofanyika katika ukumbi wa mkutano wa manispaa ya Songea mkoani humo.
Yaani ni bure kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5, kwani tayari gharama zote zimebebwa na serikali. Hivyo basi, tuhakikishe wasajili kwenye vituo vya tiba na watendaji wa kata wanatanguliza uzalendo na uadilifu ili kuepuka urasimu utakaosababisha wananchi kutozwa fedha. Hii ni huduma na isigeuzwe kuwa miradi ya watu kujipatia kipato. Yeyote atakayefanya kazi kinyume na maagizo haya na maelekezo haya ambayo ninatoa leo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Ruvuma Bi Mndeme amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanasajili watoto wao pindi wanapozaliwa kwa lengo la kuiwezesha serikali kuwa na takwimu sahihi ili kupanga mipango ya maendeleo ya muda mfupi na mrefu, kwa madai kwamba bila ya kufanya hivyo itakuwa vigumu kuweza kujua mahitaji halisi kwa wananchi. Hata hivyo, Bi Mndeme ameonyesha kutoridhishwa na takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ambayo inaonyesha ni 6% pekee ya watoto wa mkoa wa Ruvuma ndio waliosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa, ambapo amedai kwamba kwa ujumla takwimu hizo haziridhishi na haziwezi kusaidia kupanga mipango ya maendeleo.
Takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ambayo inaonyesha ni 6% pekee ya watoto wa mkoa wa Ruvuma waliosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Kwa ujumla, takwimu hizi haziridhishi na haziwezi kabisa kutusaidia katika kupanga mipango yetu ya maendeleo. Ni matumaini yangu kuwa mpango huu utatuletea mabadiliko chanya, na kama mkoa ni lazima tuhakikishe kila mtoto anayestahili anafikiwa na kupata huduma hii bila usumbufu wowote.
Awali, kaimu afisa mtendaji mkuu wa RITA Amy Hedson alisema kuwa lengo la warsha hiyo ni kutoa hamasa kwa ajili ya usajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5, kwa madai kwamba mpaka sasa kiwango cha watoto waliosajiliwa ni kidogo.
Inafanya Tanzania kuwa mojawapo ya nchi ambazo zina kiwango kidogo cha watu waliosajiliwa, hivyo kuonekana kwamba nchi yetu kutokuwa na takwimu zisizoridhisha. Hii ni changamoto ambayo serikali kupitia RITA na wadau wengine waliamua kubuni mkakati wa kuboresha usajili wa matukio haya muhimu na kuja na mpango mahususi wa kuweza kuwasajili watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 katika kupitia serikali za mitaa.
Hata hivyo, Amy Hedson aliongeza kwa kusema kuwa mpaka sasa watoto walio na umri chini ya miaka 5 waliosajiliwa hapa nchini ni zaidi ya milioni 4, na kwamba katika kuboresha mpango huo wameamua kusogeza huduma hiyo kwa lengo la kuwapunguzia adha ya ufuatiliaji na kuwapunguzia gharama wananchi. Kaimu afisa mtendaji huyo mkuu wa RITA Bi Edson aliendelea kusema kuwa katika kuboresha mpango huo huduma zitakuwa zinapatikana katika ofisi zote za watendaji kata na vituo vya tiba vinavyotoa huduma ya mama na mtoto.